Wanatabiri mambo ya waganga, wanatabiri kwenda kutabiriwa, wanaroga, sijui nini. Mungu anataka watu wamrudie. Tafuta Mungu ataonekana, bisha atafungua.
Amen. Amen.
Kaona kusegwangie, fika mahali pa kugonga, Bwana afungue.
Amen.
Na akisha fungua, Bwana anasema nini? Anasema ataonekana.
Amen.
Na akionekana, Bwana anawachilia mamlaka ya abashaba ni mifungilo, mifungulo. Haleluya! Maana Mungu hawezi kufungua watu kama hakuna mtu anayemjua Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasikia uwepo ama nasikia upako, nasikia anointing nzito ya kuhubiri Injili ya watu kufunguliwa, kwa sababu watu bado wangali wameshikwa mateka, bado watu bado wanukaswa, lakini hao watu wamefungwa. Utakuta watu bado weka mpakana matasibo wenekelo mbaganga na mwaka wa 19 ketichi wege ndio ndakulinda nini tasibo za mganga. Hata unaonaga watu wanaani, mimi naambiaga watu, huyo mganga unayeenda kwake hajawahi kuoga miguu ndani ya miezi 5 miezi 6, hana hata wembe siku hizi pesa ngapi? Shilingi 5. Hawezi kukata kucha, imezunguka hivi mpaka ikawa kama siku. Ati ndio anaenda kukuambia tunabarikiwa. Bwana sio sana.
Amen.
Huyu mtu unayempelekea pesa zako, hana nyumba na anakutabiria kwamba utajenga nyumba, aitoe wapi? Tuko mnaelewa? Bwana sio sana. Unajua, wacheni waeleze kitu mwelewe. Unaposikia mtu nimekubariki, kama huyu mtu katika anga yake hana hizo baraka, haziwezi kufika. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa naambia watu kwamba unaposikia Mungu amenipatia neema, nikikwambia kama ni mwanamke hata amefunga miaka ngapi na anapata watoto, hata nikisema ni mapacha atapata mapacha, kwa sababu katika anga yangu kuna watoto na ninajua ofisi mahali watoto wako, nikiagiza wanashuka, na nikiagiza kama ni kizazi kipya ninajua nimepewa mamlaka. Haleluya.
Amen.
Hata kama miaka imeisha, hiyo isikutatize. Hiyo ni miaka yako ya kitambulisho chako, lakini miaka ya Mungu ya kitambulisho cha Mungu mbinguni ni tofauti. Maana kama anasema ni nawaachia mambo mema, tena mambo ya amani.
Amen.
Kwa sababu Mungu mahali anataka kushuka, lazima ashuke mahali kuna amani.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuleta nyuma katika ndege. Ndege haiwezi kushuka kama kiwanja hakiko sawa. Utaona ikizunguka tu kwa anga. Lakini hii ndege ni si ya mafuta, hata lazima bado hewa yake ni mbaya. Kwani kuna hewa nao? Anajua, unaona ile bendera ikienda hivi haiwezi mpaka itoke hivi ama ikue hivi ndio ilandi. Sasa Bwana anashuka mahali kuna amani.
Amen.
Hata kama umechukiwa na mtu, umetatizana na mtu, usijaribu kwenda kuomba maombi na hasira. Hiyo maombi haifanyi kazi mpaka upate amani. Ndio kuzungumza na Mungu, kwa sababu Mungu ni wa amani.
Amen.
Bwana atubariki sana.
Amen.
Acha tuombe kwa ajili